Haleluya!
Hallelujah.
Na kushika amri zake kunaanza tangu neno linasema msiache kusanyika pamoja.
And keeping his commandments, it starts from the word saying you should not forsake one today.
Mwingine leo hii si kwamba anaumwa, lakini na ni mzima kabisa, lakini ameamua kwa nyumbani asije kanisani,
It doesn't mean he's in pains, but he is very much okay. But he has decided to stay at home, not to come to church.
maana ana runinga anasikiza Injili.
Because he has a television live streaming.
Ni sawa, na hana sababu ya kuwaje asije kanisani.
It's very much okay. And he doesn't have a cause not to come to church.
Si kwamba anaumwa.
It doesn't mean he's in pains.
Juzi niliwaambia wandugu Jumatano hapa, ndio ni sawa
The other day I told brethren on Wednesday here, fine, it's okay.
wasikiza nyumbani,
You are listening from home.
lakini hapo nyumbani, na si kwamba una sababu ya kuwa usiende kanisani.
But at home, and there's no obstacle to stop you from coming to church here.
Je, hapo nyumbani ulipo kweli unapokea kitu?
At home, wherever you are, truly, do you receive anything?
Mwana huko anapiga kelele, we wewe, wacha wacha.
The child is noisy, you're distracting.
Haya, mwana anapanda kwa sofa seti, we shuka huko, huku injili yaendelea.
Now the child is going up. The sofa set. Same person, calm down, the gospel is moving forward.
Naambie ikifika jioni injili imeisha.
In the evening after the service, can you tell someone what you've been taught?
Waweza kumwambia mtu kumefundishwa nini? Umepokea nini?
What you've received?
Umepata imani wapi?
Where have you got faith from?
Na imani huja kwa kusikia.
And faith comes from hearing.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wameona maendeleo yamekuja duniani, lakini tuyaangalie pia,
Because they've seen the development came to the world, but we look at them.
iwe ni kwa sababu isiyoweza kuepukika.
Maybe because of unavoidable circumstances.
Wengine wameona gharama kwenda kanisani atoe 200 tikiti, na zamani alikuwa gharimika anaenda kanisani, lakini leo ameona ni kupoteza pesa.
Some are seeing it's costly to go to church. And in the past, he could take the cost and go to church. But today, his feeling is losing money.
Mtandao umewekwa kwa wale hawezi kufikia mahali mhubiri yuko.
The internet is said to those who cannot access the preacher.
Si kwa wewe unaenda kanisani 100 unafika kanisani, na miaka yote kabla ya mtandao ulikuwa waenda kanisani, lakini leo imekuwa gharama.
Not to you, only 100 shillings to go to church. And all the years you used to go to church before the internet came. But today it's costly to you.
Niambie hapo ulipokaa hapa, huku unafanya unamaliza kazi zako za ofisini, wapokea nini?
Tell me wherever you are seated and finishing up your work in the office, what do you receive here?
Alisema katika Waebrania 6:25, msiache kukusanyika pamoja.
He said in Hebrews 6:25, don't forsake assembling together.
Hilo ni la Mungu hilo.
That is of God too.
Kwa hivyo kupenda Mungu kunaanza tangu kukusanyika pamoja.
So loving God starts from assembling together.
Na wengine hata kuja kanisani, hata siku hapa sasa sense kwamba apande gari.
And some coming to church, he doesn't need to board a vehicle.
Ndio utaona hata mfupa kidogo tu unatingishika, hawana imani.
That's why you see any little pain, because you don't have the word of God with you.
Maana huna la Mungu. Kinasema imani chanzo chake kuja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu.
It said the beginning of faith is hearing, and hearing comes from the word of God.
Kama ushuhuda umesikia kwa pastor,
If you've heard the testimony from our preacher here, hallelujah.
haleluya. Kumbe waweza kuona fedhea maishani, kumbe ulihukumu mzazi.
So, you can have this in life, yet you condemn your parent because you've listened and you've been enabled to receive.
Maana mtu umesikiliza na umejaliwa kupokea na umejaliwa kuamini.
You've been enabled to believe.
Lako laweza kuwa lifanana na hilo, lakini Mungu atakudhihirisha na wewe nawe mashaka ulionayo na tabu ulizonazo, si wewe lako ni hili.
Yours doesn't look like, but God will show you too the problems you have and the afflictions you have. Your issue is here because you've been enabled to listen and receive a testimony too because you've gathered together.
Maana umejaliwa kusikiza na kupokea hata ushuhuda, maana umekusanyika pamoja. Tukija hapa nia zetu ziko moja tu kwa mhubiri.
When we come here, our mind are common to the preacher.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Sasa tuangalie, ukiona wewe maishani Mungu hafanyi kazi na ulimuona akifanya kazi, angalia ni wapi hupendi Mungu, ni amri gani ya Mungu, ni agizo gani la Mungu.
So we look very well. When you see in life God doesn't work, and you saw him working in it, look very well. Where don't you love God? Which command of God? Which command of God?
Shetani amekupa ulegevu kutii, amekupa kuogopa kufanya, kutimiza hilo.
The devil has given you to be hesitant. The devil has given you to fear committing, fulfilling that command.
Maana Mungu si dhalimu, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Because God is not unjust. He says, when you love me, you'll uphold my commandments.
Kupenda Mungu ni kushika amri zake.
Loving God, you'll uphold and keep his commandments.